Mwananchi linaandika serikali haijaipa bahari Korea.
Na bwana.
Kwani tulikuwa tunaambiwa kwamba tumeipa bahari Korea?
Mwananchi. Mimi si nimekuonyesha hapa kuna chombo kimoja kikubwa kabisa cha kimataifa kimeandika Tanzania imepokea mkopo kutoka kwa Korea Kusini na kutoa sehemu ya bahari na madini.
Bwana, umeonyesha kuna chombo kimoja cha kimataifa kimeandikaje? Ehe. Ehe. Eh.
Kilichotokea ni kwamba wale wenzetu wa Sauti Amerika wanatangaza, wana vipindi vyao vya televisheni pia, lakini huwa wanaandika.
Ndio. Ndio.
Sasa walitoa ile habari, wenyewe wanasema walitoa kwenye habari iliyoandikwa na shirika moja la kimataifa Reuters la Uingereza. Kwa hiyo wakaitafsiri ikatoka Kiswahili, ndio ikatoka hivyo ilivyotoka. Kwa hiyo mimi nikamwambia jamani, tusaidieni hiyo story mnaandika ikoje? Nilivyoangalia wale Reuters hawakuwa wameandika kama hivyo, lakini pia ilikuwa ina mapungufu, haikuwa imeeleza nini hasa Tanzania imekipata kutoka Korea. Kwa hiyo ukisoma ile habari ya Kiingereza inaonyesha kwamba Tanzania tumepata huo mkopo na kana kwamba ni makubaliano ambayo yanaunganisha masuala hayo ya bahari na madini. Wenyewe wakawa wametumia pale maliasili za baharini, wameeleza hivyo na madini. Kwa hiyo aliposoma yule mtu wa Sauti Amerika ile taarifa, angeweza kutafuta serikali ya Tanzania, hivi kweli mnaweza kutoa bahari? Lakini yeye akajiongeza pale, akasema amechukua mkopo, alafu baada ya kuchukua mkopo imekuwa kana kwamba vile tunaweka rehani vile vitu. Ndio ujumbe ukawa umeshuka hivyo. Kwa hiyo ukisoma ile taarifa unajua kwamba Tanzania imepata mkopo, na ili ipate mkopo imewaambia Wakorea, jamani, bahari hiyo na madini hayo hapo. Lakini si kweli. Kilichotokea ni kwamba Mheshimiwa Rais akiwa kule Korea, ile ziara aliyokwenda ni ziara amekwenda kwa mambo mawili. Moja, amekwenda katika ziara baada ya kupewa mwaliko na rais wa Korea. Na tunapozungumza Korea, unajua Korea ziko mbili, kaskazini na kusini. Hii ni kusini, ambayo jina lake rasmi inaitwa Jamhuri ya Korea. Na ile ziara imeunganishwa na mkutano wa viongozi wa nchi za Afrika karibu zote tu pamoja na taifa la Korea kuhusu kuzungumza mambo ya ushirikiano katika uchumi, maendeleo na kadhalika. Sasa rais wetu ameanza ziara, alafu mkutano sasa ndio umeshaanza. Kwa hiyo alipofika katika ziara ile kuna mambo tulikuwa tunakwenda kukubaliana. Na yale mambo tulikuwa tunakubaliana yalikuwa manne tunakwenda kuyasaini. Moja ilikuwa ni kusaini mkataba wa mkopo. Jingine ni kusaini wanaita MOU, hati ya makubaliano kuhusu swala la mambo ya bahari, maliasili za bahari. Tunazungumzia uchumi wa bluu, kwamba tushirikiane namna gani na Korea katika uchumi wa bluu.
Ndio.
Na pili, katika swala la madini ya kimkakati, sio madini yote. Kwa hiyo kuna madini haya kama nikeli, kama graphite, yani madini ya kimkakati madogo madogo ambayo yanatumika kutengeneza vitu vinavyofanya kazi katika teknolojia ya kisasa, mabetri ya magari, simu hizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni madini ambayo ni machache sana duniani. Tanzania tumebahatika kuwa nayo. Kwa hiyo tunafanyaje nayo madini? Kwa hiyo katika kusaini vitu vikawa hivi, ule mkopo ndio unakuja dola bilioni 2.5 unakuja kwetu kwa ajili ya miundombinu na mambo mengine ya maendeleo. Ni kitu kinajitegemea na si mkopo unaotaka uweke kitu chochote rehani. Si mkopo wa kwanza na si mkopo kwa Tanzania peke yake. Wale wana mfuko wao ambao ni mfuko unaitwa ni mfuko actually wa ushirikiano na maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo ule mfuko ule una pesa huwa unatoa kupitia benki yao moja inaitwa Exim Bank, ambayo kimsingi ni kama benki ya sera, inasaidia katika biashara na mashirikiano. Kwa hiyo waliwahi kutupa 2014 dola 733 na wakasema milioni dola 733 milioni, wakasema hizi ni mkopo wa masharti nafuu, na ilikuwa ni kati ya mwaka huu 2014 enzi ya serikali ya awamu ya 4 mpaka 2020 unakuja kuisha.
Milioni.
Wakati unaisha 2020 tukawa tumezungumza mazungumzo mengine. Mwezi Agosti 2021 akiwa Rais Samia ana miezi michache tu toka ameingia madarakani, tukasaini mwingine wa dola bilioni 1. Na huo ulikuwa unakwenda kuisha 2025. Kabla hujaisha 2025, 2024 hii ndio wakasema jamani, tumewaelewa vizuri, ushirikiano wetu ni mzuri. Unajua rais wetu ana kazi kubwa sana anaifanya katika mambo ya ushirikiano na nchi mbalimbali duniani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo fikiria kwamba mkopo ulikuwa bado hii bilioni 1 bado kuna fungu linaendelea kuja mpaka mwaka ujao. Wakasema kabla hatujamaliza hilo tunaongeza pesa nyingine. Kwa hiyo baada ya kuongeza pesa nyingine ule mkataba sasa Kama unavunja ile ya kuishia 25, unaanza upya hapa 24. Kwa hiyo ile pesa sasa ndio inayopatikana ni dola bilioni 2.5 ambayo ukiweka katika mahesabu yetu shilingi trilioni 6.7.
Unaona mambo haya? Kumbe tumeanza kukopa toka awamu ya 4, ikaja ile awamu ya 5.
Fedha kubwa. Toka awamu ya 4 tunamaliza.
Tunamaliza hapa. Maana tumekuja kumaliza 2020.
Sasa wakati tunajiandaa kwamba tupate fungu jingine ndio ikaingia awamu ya 6 kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
20 Unaona bwana?